Exclusive za Imelda Mtema.
Watu wengi wanaita jina la Kayumba, utasikia mara ameenda kwenye shule ya Kayumba, mara huyu mtoto wa Kayumba, lakini hii ilitokana na yule mtoto mdogo ambaye watu walikuwa wanamuita kama Kayumba. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka, na ndio hasa chanzo cha shule za Kayumba, shule ambazo sasa hivi unasikia watoto wangu nimewapeleka Kayumba, Kayumba. Unahisi kwamba jina la Kayumba ni sahihi kutumika hivyo au waache kutumia? Historia hasa ya Kayumba alikuwa akionekana mwenye huzuni, ilikuwa ni nyuma ya pazia, ilikuwa ni historia yako ya ukweli.
Serikali yenyewe sio kama walifahamu hilo swala. Wanafahamu kiasi kwamba mpaka muda mwingine wabunge wanatumia hadi bungeni kwamba bwana, hizi shule zetu za Sante Kayumba bado wanaendelea kusema tu vile vile. Kwa hiyo yani vile ambavyo nimevifanya katika ile tangazo bado vinaendelea mpaka leo hii. Na hata ukiangalia kwa wanafunzi katika upande wa madaladala, yani bado yanaendelea yale mambo. Mimi nilijua yameisha, lakini kuna vitu bado vinaendelea kabisa. Yani mimi familia yangu bado ya kimaskini.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, watu wengi wanaita jina la Kayumba, utasikia mara ameenda kwenye shule ya Kayumba, mara huyu mtoto wa Kayumba, lakini hii ilitokana na yule mtoto mdogo ambaye watu walikuwa wanamuita kama Kayumba. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka, na ndio hasa chanzo cha shule za Kayumba, mara mtoto wa Kayumba au sisi wanafunzi wa Kayumba. Lakini leo basi nimekuletea yule Kayumba mwenyewe mliokuwa mnamuona kipindi kile na watu ambao wanamsema. Nataka tuzungumze yukoje sasa hivi, anaendeleaje, ukayumba uliishia vipi na vitu vingine. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Belege, na hapa tuko chuo cha Bwagamoyo ambapo ndipo yupo Kayumba mwenyewe. Habari kwanza.
Salama, karibu.
Kwa kweli Kayumba amekuwa Kayumba haswa, sio vile ambavyo nafikiri watu watakuwa wanaijenga ile taswira ya kipindi kile.
Muda unaenda sana, alafu ni miaka imepita mingi, kwa hiyo watu wanabadilika na vitu vinabadilika.
Kwanza jina lako kabisa ni nani? Acha ile Kayumba watu ambao wamelizoea Kayumba Kayumba.
Mimi naitwa Hassan Said Ramadhani, haya ndio majina yangu matatu ambayo nayatumia katika vyeti vyangu na sehemu nyingine, lakini jina langu la kisanaa ndio hilo Kayumba.
Kwanza Kayumba, nataka kihistoria kidogo, hasa ilikuwaje mpaka ukaweza kupata ile nafasi ya kuigiza? Maana ilikuwa ni maskini ni short film fulani ambavyo vya huzuni huzuni vya kukufanya mtoto fulani ambaye maskini unatamani maisha fulani na maisha yenyewe hayapo, basi ikawa ni mahuzuni fulani. Hebu niambie hii ilianzaje, ulianzaje mpaka ukaingia kwenye vile vifilamu vifupi?
Okay. Kwanza mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo, na nimekulia mazingira ya sanaa. Yaani tangu niko mdogo naiona sanaa mpaka nakuwa hivi naiona sanaa. Na kipindi kile mimi nilikuwa chuo cha sanaa hapa Bagamoyo. Nilikuwa naelewa na kipindi kile alikuwa mkuu wa chuo alikuwa Nyambasi, Mwalimu Nyambasi. Na yeye ndo mtu ambaye alikuwa ananilea kwa sababu nilikuwa rafiki wa mtoto wake Manyama Nyambasi, kama mnamkumbuka yule kijana alikuwa anapiga piga ngoma nyingi. Yule mimi alikuwa rafiki yangu, yani rafiki yangu sana kiasi kwamba nilikuwa nakaa hadi kwao. Kwa hiyo nikawa mazingira ya chuo hapa. Ila mama yake sasa Manyama alipata hiyo opportunity, Hadija Nyambasi. Yeye ni mama yangu mlezi mimi. Kwa hiyo alipopata ile opportunity Dar es Salaam akaangalia kwamba nani anaweza kufanya hiki kitu. Akaja akaniuliza, mwanangu, hapa kuna hiki kitu tunaweza ukaenda kufanya au kujaribu pia ikaonyesha kwamba wewe unaweza kufanya, ukafanya. Kaambia basi sawa, mimi naweza nikajaribu hiyo kitu. Akaniambia unaona, sio unajaribu, mimi naamini unaenda unafanya kweli, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatupa sana moyo kwamba bwana, ukitokea opportunity yoyote wewe fanya, kwa sababu hujui maisha yako yataenda kutokea wapi, kwa sababu ukiangalia na familia zetu zilikuwa za hali ya chini sana, na yeye alikuwa anatamani mimi siku moja nije kusaidia familia yangu. Kwa hiyo tulitoka tukaenda Victoria kule tukafanya interview. Bahati nzuri siku hiyo nimeenda nimekutana na watu yani ambao nilikuwa muda mwingine nawaona kwenye television, nikaona yani ilikuwa ngumu kwangu, naona watoto mimi nawaonaga tu kwenye television, leo nimekutana nao hapa inakuwaje? Kutana na kina Lulu, akina nani, kutana na watoto wengi pale, lakini kila mtu kafanya kwa nafasi yake, lakini nimefanya uzuri. Yule director akasema kiangalia huyu muonekano wake na alivyofanya na hiki kitu ambacho kinachotaka kufanyika, mbona kama vinaendana, inabidi tumuulize story yake inakuwaje. Ikabidi wakaniita ofisini wakaanza kuniuliza kwamba bwana, inakuwaje maisha yako, mtuelezee maisha yako nyumbani, unaishije, mama vipi? Nikamwambia basi kwanza sisi tupo katika maisha ya chini sana. Sisi mimi mama yangu na babangu tunaishi katika nyumba ya kupanga ambayo Yani kama mvua ikinyesha yani ni hatari, yani kwamba mnatoka mnahamisha vitu hivyo. Kwa hiyo wanaangalia zile situation, muda mwingine nashindwa kwenda shule, muda mwingine mama mpaka akande chapati afanye, yani wakawa wanaona ni vile vile vitu ambavyo wao walikuwa wameviandikia. Kwa hiyo wakawa wananiambia, kwa hiyo hii inaweza ikawa kama reality, tunafanyaje? Ambia basi mpeni script huyu mtoto. Unaona? Mimi nika sielewi sasa, kwa sababu kipindi kile hata ukiniambia masuala ya script mimi nakaa naangalia tu kwa sababu pia nilikopo Shada Group, kipindi kile kulikuwa na kundi hapa chuo cha sanaa la watoto ambao Shada Group nishawahi kusikiaga tu, kwa sababu wazungu walikuwa wanakuja wanawapa watu script, lakini mimi kwa kipindi kile nilikuwa bado sijapata bahati ya kufanya kile kitu.
Elewa.
Ila ikaja sasa nilipokuja kupewa ile script nikaichukua, nilivyorudi nyumbani, uzuri mama yangu mlezi hakuniacha, yani akaniambia bwana, hii unatakiwa ufanye hivi, fanya hivi, fanya mazoezi. Na kulikuwa na dadangu mmoja maskini ya Mungu sasa hivi yuko mbele yake, anaitwa Nyaswi Nyambasi, yeye amefariki. Yeye ndo alikuwa ananisimamia katika upande wa script, na yeye ndo alikuwa mchango mkubwa sana mimi kushika zile script zote.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilivyoshika, nilivyozimaster zile, haikuchukua muda mrefu yani kiasi kwamba hata wale wenyewe walishangaa kwamba mbona umeichukua muda mfupi sana alafu umetuambia hauna experience na hivi vitu na nini. Kaona kwa sababu kutokana na mazingira ambayo nipo na watu ambao ndio professional yao. Kwa sababu kama Hadija Nyambasi, mamangu yule, yeye ni mwigizaji. Ni mtu ambaye anafanya hivi vitu kila siku.
Mzazi.
Kwa hiyo yani akikuelekeza kitu, yani apindisha na kuelekeza fanya hivi ili uende nacho direct. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa mchango mkubwa sana kwangu mimi na ndo mtu ambaye amenifanya mimi mpaka leo hii mimi naitwa Kayumba.
Kayumba.
Yeah.
Okay. Na Kayumba, kumbe sasa historia hasa ya Kayumba alikuwa akionekana mwenye huzuni ilikuwa ni nyuma ya pazia, ilikuwa ni historia yako ya ukweli.
Yeah, ilikuwa inaendana na maisha yangu ya kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia mi familia yangu bado ya kimaskini, japokuwa sasa hivi yani nimeanza kuisaidia kwa kiasi fulani, lakini bado yani kipato kile yani hakijafikia katika kile kiwango ambacho naweza kusema kwamba sasa hivi familia yangu kidogo iko katika sehemu nzuri. Yeah.
Aha, na unasema kwamba ulivyokuona tu muonekano wako siku ile wakasema huyu anafaa. Ulikuwa na muonekano gani?
Yani mi bwana na kawaida kwanza mi ni mpole, yani waga napendaga kukaga kimya sana. Kwa hiyo hata yule director alivyokuwa anakaa ananiangalia muda wote, yani wenzangu mara wameongea mara wametoka huku wamefanya, lakini akiniangalia mimi muda wote niko kimya, yani nimekaa chini, yani nimetulia pale nasikiliza tu mtu tunachoambiwa nafanya nini. Akasema mbona wewe mpole sana? Nikamwambia hamna, mimi sipendi kuzura zura na sipendi kuhangaika hangaika, lakini napenda ile respect, yani kuheshimu kile ninachoambiwa. Kwa hiyo akaniambia huyu ndo mtu ambaye sisi anaweza akatufaa. Kwa hiyo wakanipa ile nafasi kwa kuangalia pia na muonekano wangu jinsi ninavyoonekana na zile sini ambazo walizokuwa wameandika, kwa sababu walikuwa wananiambia kabisa kuna sehemu sisi tunahitaji utie huruma, kuna sehemu tunataka uwe normal, yani tunataka yani ile reality yako. Kwa sababu pia kuna kipindi mimi nimemaliza shule ya msingi Majengo hapo, lakini kama ile sini ya shule, yani ile sini yani ni vitu ambavyo mimi vinanitokea nikienda shule kila siku. Ilikuwa nikienda shule yani vilikuwa vinanitokea. Kwa sababu aliniuliza, aliniambia hivi shule ikifika saa 4 hivi unarudi nyumbani kunywa chai au unagewa hela? Nikamwambia mimi familia yangu yani kunipa hela ni changamoto. Yani hakuna hata hiyo hela kusema bwana mama akakaa anakupa pesa hivi kwamba bwana yani akikupa 200 shilingi 100 wewe unatoka unaenda.
Mimi hata
Kwa ukifika kule yani wewe unagongea tu kwa marafiki zako bwana naomba muogo, naomba nini, yani wanakuwa wanakusaidia.
msaidia.
Kwa hiyo nilivyoelezea vile wakasema basi hiyo sini hii wewe kwako itakuwa rahisi. Nikamwambia twende tutaona tu huko huko. Sasa tulipofika kule wakaniambia tu yani hatukutumia hata script yani, wakasema mfanya kama ndo wanatoka mapumziko sasa, alafu hawa watu ndo wanakula miogo hapa wanafanya fanya nini, sisi tuna shoot hiyo hiyo. Kaka nikafikiria tunafanyaje. Mimi mwenyewe tu nikakumbuka nikasema nikitoka nakaa naangaliaga sana, nikiangalia watu wanakula miogo hapa wanafanya nini, natamanigi lakini sina hela, sasa nafanyaje? Nitabaki tunaangalia afu nitaondoka. Yani nilivyofanya ndo vile vile, yani haikubadilika. Na ndio director akasema mimi nilikuwa naitaka hii hapa na nimeipata hii basi. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anafanya, ananiambia mfanya hiki ilikuwaje huko, ananiuliza muda mwingine. Lakini yule mzungu alipenda sana kile kitu, akaniambia natamani siku moja nifike kwenu nione inakuwaje, kwa sababu naona kama vile yani ulikuwa unaigiza maisha yako.
Unaigiza maisha yako.
Kaambia mimi naweza nikasema nilikuwa naigiza maisha yangu kwa sababu ni kitu ambacho kinanitokea. Kwa hiyo mimi kama nilikuwa nafanya kitu ambacho niko nacho katika routine yangu kila siku. Kwa hiyo ikawa iko hivyo, yani haikuwa ngumu sana kwangu mimi.
Sio tuna
Kwa hiyo yani hizo nilikuwa kama routine zangu za kila siku ambazo tunafanya, mambo yanaenda na maisha yanaenda.
kila siku.
Lakini chuo cha sanaa mimi kimenilea. Sababu ukiangalia kama walimu ambao walikuwa hapo na wengine wamestaafu, wengine wamefariki, ndio walezi wangu ambao walikuwa wananipa support kila siku, Wakina Shabani Mbata ndo alobakia sasa hivi na bado ndo walezi wangu. Umeona, kwa sababu kama Mwalimu Shabani yeye alikuwa amesafiri ameenda Norway, amerudi jana ile. Nimeonana naye jana, tumekaa tumezungumza, lakini ndo watu ambao wananishauri kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia wenzangu wote ni zao la hapo hapo chuo. Yaani wote tumezaliwa na hapo. Hii ni Bagamoyo Africulture ambao tumetokea chuo, kwa sababu kama mimi chuo nimesoma certificate miaka 3. Ukiangalia pale na wenzangu kuna watu ambao viongozi wote wale wamepitia hapo. Kwa hiyo wote tumetoka hapo, tumekuja hapa kukusanya vijana wenzetu ili kuweza kupata
Kuweza kuwasaidia. Baada ya kufanya vile vipindi nakumbuka vya kielimu na ukawa unaigiza kama Kayumba, hebu niambie ilikuwaje? Yani kwa maana kwamba baada ya kufanya vile labda mitaani na watu, na hapo ndo unajua ukumbuke Kayumba ndo ilitengeneza shule hizi za Kayumba, shule za nini, yani mambo yale maisha ya Kayumba kwenye mitaa ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa naogopa yani. Yaani nilikuwa nakimbia watu. Yaani zilianza kutoka yale matangazo, yani kwanza sikutegemea kwamba watu wataipokea vile. Yaani ilikuwa nikipita kwenye mashule hivi wanafunzi wananifuata makundi wa makundi, alafu mimi nilikuwa na kibasikeli changu. Kwa hiyo ilikuwa hata nikienda shule ilikuwa ni mtihani yani. Na uzuri kipindi kile ndio nilikuwa namalizia la saba. Kwa hiyo tulivyomaliza mtihani, nilivyorudi nyumbani, yani ilikuwa shughuli kubwa sana. Yani ukipita mtaani tu hivi, yani watu wanakufuata, wamekuita, yani kila mtu anakuita anakuambia mambo yake, yani mtu anataka kufanyia hiki, akufanyia hiki. Kwa hiyo yani ilikuwa kwangu ilikuwa kwa sababu ni kitu kigeni, umeona, sijawahi kuwa mtu maarufu. Kwa hiyo yani ndio kwa mara ya kwanza, afu nilikuwa sielewi nafanya nini. Na uzuri yani haikuwa rahisi kwangu mimi kuzoea, yani watu wanakuja wanakufuata afu umekaa Kwa hiyo nikawa nawakimbia, lakini kaja kuna muda mama na mwalimu Nyambasi wakaniambia hiyo inabidi uchukulie nomo, yani kuwa kawaida, mtu akija akitaka kuzungumza na wewe zungumza naye ili uone inakuwaje.
Okay.
Kidogo sasa ndo nikaanza kuipokea, yani mtu akija anakuja na kuuliza vitu anafanya nini unamjibu, yani nikaanza kuipokea kawaida, lakini ilikuwa mpaka inafika kipindi najifungia ndani kabisa.
Kwa ngumu.
Unaona
Na leo hii hapo Kayumba ukipita njiani au na kutokana umebadilika muonekano tofauti, sio Kayumba yule aliyekuwa anacheza. Kuna watu wote ambao wanakufahamu?
Yeah, watu bado wananifahamu, yani watu wengi sana, kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Yani watu wasichokijua sionekani kwenye TV, lakini katika mazingira ya kawaida yani najuana na watu wengi, yani kwa sababu niko katika mazingira ya sanaa. Yani unaweza kukuta kuna muda zinatokea interview na wachukua watu na wanaenda kufanya interview, sababu mimi nishakuwa mwalimu sasa hivi nawafundisha vijana, na bado kuna watoto wadogo ambao nafundisha, bado kuna mashule ambayo nafundisha, kuna center ambazo naenda kufundisha. Kwa hiyo nina mzunguko wa watu wengi wanafahamu mimi ni nani na mimi nafanya kitu gani. Kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho mimi nafanya, wa vijana wa kipindi kile, sasa hivi watu wengi wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo unakutana na watu wazima, mtu anakualika tu kama bwana njoo kwangu, njoo tukae tuzungumze, tunakaa tunazungumza, anakuambia mambo yake, lakini pia vivyo unamwambia vitu vyako, bwana kwa mimi sasa hivi kuna vitu nataka tuendeleze, kwa sababu kuna kipindi mimi mwenyewe nilikuwa na idea, nilikuwa natamani nifungue center ya kwangu mimi ambayo naweza kusaidia vijana wenzangu, kwa sababu mazingira yaliyotokea ukiangalia na huku tunakoishi bado ni watu wale wapo, umeona. Na ukiangalia hata ukifanya research katika hizi shule zetu, yani serikali kama ingekuwa inaangalia kwa jicho la tatu, kuna vitu ambavyo yani vile ambavyo nimevifanya katika ile tangazo bado vinaendelea mpaka leo hii. Na hata ukiangalia kwa wanafunzi katika upande wa madaladala, yani bado yanaendelea yale mambo. Mimi nilijua yameisha, lakini kuna vitu bado vinaendelea kabisa. Yani
Kwa sababu kipindi kile uliigiza na ukaweza, na kama unavyosema ulipewa tu script kidogo ukaweza. Kwa nini haukupenda kuendelea na kazi ya uigizaji ukaamua kuwa mwalimu wa mambo haya ya ngoma, sarakasi na vitu gani?
kuigiza bado naigiza, sio kama nimeacha kuigiza basi ikasema kwamba yani siigizi. Kuigiza mimi bado naigiza kwa sababu nafanya zote, naigiza, nacheza ngoma, bado nafanya na sarakasi. Lakini nimebase sana kwenye ngoma na sarakasi kwa sababu nilipata nafasi ya kusafiri kwenda Ujerumani kipindi kile ambacho najulikana, yani kipindi kile Kayumba nilipata nafasi ya kwenda kule. Kwa hiyo nikaangalia kule opportunity kubwa, kwa sababu kule tulienda kwa community theater kwa ajili ya maigizo. Lakini nilipofika kule nikaona vitu vingi ambavyo vinaendelea kule ni sarakasi na ngoma. Yani wanaweza kukusupport kupitia sarakasi na ngoma, lakini maigizo yalikuwa yana nafasi ndogo sana. Sana sana pia ilikuwa ni muziki. Kwa hiyo ukifanya muziki, watu wengi wa muziki walikuwa wanapata support kubwa sana kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Unaona? Kwa hiyo nikajitahidi sana, nikasema mimi nitajifunza hivi vitu vingine ambavyo nilikuwa naona vinaweza vikapata nafasi kule. Na kweli nilivyojifunza nikaona opportunity inakuja. Yaani mtu anaweza akakupigia simu, bwana kuna safari, unaweza ukaenda huku ukaenda huku. Kwa hiyo nikaona bora niingie upande wa pili huku kwa kidogo nikawa nimeachana nako, lakini kuna watu wanakuja ambao nafahamiana nao, wanakuambia bwana nataka uingie, nakupa script, Na unafanya, lakini watu wengi ambao wanaona nili wananitafuta muda mwingine, lakini wanakuwa na yani wana vitu fulani ambavyo mimi na wao tunapishana. Yani kwa sababu lazima kuwe na makubaliano, lakini tusifanye tu vitu kienyeji yenyeji. Sababu mtu anakufuata anakuambia nataka uigize tu, nakupa script, nafanya nini, hakuna makubaliano yoyote, siwezi kukubali. Lakini tushai kufanyaga, na pia vile vile mamangu alinishauri kwa kitu, aliniambia usipende kufanya vitu kiurafiki. Kisa mtu anakufahamu tu basi ufanye naye tu afu basi kwa sababu hizi ni biashara. Afu ukiangalia wewe una maisha yako unatakiwa uendeshe, una familia inakutegemea huko nyuma. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mtu akitaka kuja anakuja, bwana mimi nataka tufanye kitu fulani, tunafanya. Kutokana na nafasi ambayo anaona kama mimi nafiti, basi anaweza akanipa script mimi nikafanya.
Kayumba, kutokana na shule ambazo sasa hivi unasikia watoto wangu nimewapeleka Kayumba, Kayumba, unahisi kwamba jina la Kayumba ni sahihi kutumika hivyo au waache kutumia?
Unajua kwanza siwezi kukataza kutumia watu kwa sababu huwezi kujua watu wameguswa vipi na vile ambavyo nimevifanya kwa kipindi kile, kwa sababu ukiangalia shule za serikali zote yani zinaitwa St. Kayumba, kwamba yani
Ndio hiyo, ndio maana nikasema hivi pale kwamba St. Kayumba kwa sababu ya Kayumba mambo yaliyokuwa naigiza, mara umekosa chai, mara umepewa ndazi na nini na nini. Sasa watu wakasema St. Kayumba. Je, ni vizuri kuendelea kutumia?
kwa sababu serikali yenyewe sio kama walifahamu hilo swala. Wanafahamu kiasi kwamba mpaka muda mwingine wabunge wanatumia hadi bungeni kwamba bwana hizi shule zetu za St. Kayumba bado wanaendelea kusema tu vile vile. Kwa hiyo kama wao wanaona kuna nafasi labda wanaweza wakakaa au mimi kwa sababu nimekuwa kama barozi kwa zile shule, tunaweza tukazungumza na watu tukaliweka sawa kuhusiana na kusemea vile vitu ambavyo vinaendelea kule ndani.
Endelea.
Yeah.
Na kwenye maisha sasa kawaida, Kayumba umeshakuwa mkaka, mtu mzima, nataka tujue sasa upande wa pili, umeoa, una familia hivyo.
Ibwa kwenye maisha, yani mimi nina mke wangu. Na mke wangu pia yuko katika sanaa vile vile. Nilibahatika nilioa 2019. Lakini kutokana pia yani unajua sisi vijana sasa hivi tuna pilika nyingi sana. Nikasema mimi bwana mimi kuhangaika kwanza sasa hivi kwa sababu vitu vingine vinatia stress. Kwa hiyo inabidi kwanza kwa upande wa pili nipumzike. Nikae nifanye kitu ambacho kinaeleweka ili maisha mengine yaende. Ni focus kwa mtu wangu, tuendelee na maisha. Kwa hiyo mimi bwana katika maisha huku mengine mimi na mke wangu ambaye ni wa ndoa kabisa, na nimefunga naye ndoa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo bado hamjapata mtoto.
Tulipata ile ilikuwa bahati mbaya.
Pole sana. Kwa hiyo bado na yeye ni unasema ni msanii na anafanya kazi hapa hapa.
Na ni msanii. Anafanya kazi kama anazozifanya mimi zote.
Aha.
Yeah.
Lakini hayupo hapa ambapo Bagamoyo kwenye hii Yaani hapa hapa hapa.
Yuko Bagamoyo. Sasa mimi niko Bagamoyo, anakosaje kwa Bagamoyo? Tuko hapa hapa wote. Mimi bwana nilikutana naye tulikuwa chuo. Tumesoma wote chuo mpaka tumemaliza wote, na bahati nzuri yeye alikuwa kwa nafasi yake, alikuwa amebezi sana kwenye, sasa yeye ndo amebezi kwenye maigizo. Sasa yeye kwenye maigizo huko yani kama ndo ukimpa nafasi kweli ndo unajua, kwa sababu yeye alifanya kidaa katika nanili za Joti zile. Lakini kuna interview nyingine baada ya mimi kuondoka alikuwa anahitajika, lakini mtu wa kupush kwenda kule wakawa hakuna, kwa sababu mara nyingi ilikuwa mimi nikisikia interview naambia aende akafanye ni ya vitu kama hivyo, lakini yupo naye katika mzunguko huo wa sanaa.
Sana.
Yeah.
Okay, mimi najua wengi walikuwa ukisema Kayumba wengine wanasema wale wanamuziki na nini, lakini sasa nafikiri wewe ndo Kayumba, Kayumba original na maisha mengine yanaendelea. Ni kitu gani ambacho sasa utaweza ukatakawaeleza serikali hasa, kwa sababu unasema nawe ni balozi wa mambo ya hizi shule za serikali, lakini pia kuambia pia kuhusu elimu, hasa elimu ambayo kama unazozifanya za sanaa, na watu kujua hasa maana halisi ya sanaa yetu ya Tanzania ambayo tunatakiwa kuikuza na ili vijana wengi waitambue.
Mimi nafikiri watupe nafasi. Yaani bado tunahitaji wasanii, tunahitaji nafasi kubwa sana ndani ya serikali. Yaani serikali tuangalie hasa wasanii wa maigizo, tuangalie sana kwa jicho kubwa sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vijana wengi wanaangalia hizi tamthilia, lakini kuna upande watu hawaangalii sana, japokuwa unapita kidogo sana ni katika vile matangazo vya elimu na nini, kwa sababu elimu sio kama wameacha, bado vinaendelea matangazo, lakini sasa hivi naona waingii sana katika yale matatizo ambayo yanawakuta wanafunzi na nini, lakini serikali igeukie huko, kama kutakuwa na budget au kama kutakuwa na mpango kazi ambao unaweza ukaendelea kwamba bwana tunaweza tukafanya kazi na huyu mtu ili tuone Anaweza kutuelezea kitu gani au anaweza kufanya nini kupitia vitu vinavyoendelea, kwa sababu sasa hivi tunatakiwa kuelimisha sana wazazi, kwa sababu vitu vinabadilika. Kuna kipindi unaona walimu wanafanya makosa, lakini sasa hivi naona matatizo mengi yameenda kwa wazazi. Kwa wanafunzi wengi wanakuwa wanashindwa kufanya vitu kwa wakati, na muda mwingine wanashindwa kuingia shule kabisa kutokana na wazazi hawawezi kuwa support watoto wao kufikia kule. Mzazi unakuta muda mwingine anasupport jirani kuliko mtoto wake. Kwa hiyo kama wataweza kutoa support yoyote, tunaweza tukafanya kitu. Yeah.
Mwisho kabisa Kayumba, kwa hiyo watu wajue ile Kayumba yule alikuwa anatia huruma, sasa hivi mambo yamebadilika. Kayumba mara mwisho alikuwa anapigana huko Uturuki, huko wapi? Yaani vitu vimechange.
Vitu vimechange kiasi, lakini mi kule nilienda kutafuta kikweli. Nilienda kutafuta na maisha kule sio rahisi kama watu wanavyodhani. Uturuki sio nchi fulani vya kusema bwana mimi naenda kutafuta kule, yani ukapata tu ukafanikiwa mafanikio kama tuseme ukienda Ujerumani au ukienda Marekani. Hapana. Ile ni nchi moja ngumu sana katika utafutaji. Yaani pesa yake unaipata lakini kwa jasho sana. Umeona? Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta kwa sababu plani ni kufanya maisha ya wazazi wangu na maisha yangu yawe mazuri. Kwa hiyo sio kama nimesema ndo mwisho wa kusafiri mimi, hapana. Nitakaa hapa miezi kadhaa, lazima nitapata safari, nitaondoka kutokana na shughuli ambazo nazifanya. Kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na watu wengi, nafanya kazi na Waganda, nafanya kazi na Wakenya, nafanya kazi na yani watu kutoka Ivory Coast, watu kutoka Marekani wako kule wanafanya kazi, mtu nawasiliana nao. Kwa hiyo kazi bado zinaendelea. Kwa muda wote, saa yote mtu anakupigia simu tu, bwana ingia ubalozini, tunakuhitaji huku kuja kufanya kazi. Mtu naenda.
Kwa hiyo kumbe sasa, bado sasa unapigana ili kuweza kutimiza ndoto za wazazi wako, kuwatengenezea mazingira mazuri.
Yeah. Ni kweli kabisa, kwa sababu pia ukiangalia mimi nimeenda Uturuki, lakini ukiangalia pesa yangu kwa asilimia kubwa sana imeingia kwenye matibabu ya wazee. Kwa hiyo nilikuwa na focus sana kwa wao ili wakae sawa, ili baadaye waje kufurahia kile kitu ambacho mimi yeah, kwa sababu nina imani siku moja watakula matunda yangu vizuri kabisa wakiwa katika sehemu nzuri. Japokuwa sasa hivi wapo katika sehemu nzuri, ila bado ile ambayo mimi naitaka mimi. Japokuwa sasa hivi wanakula vizuri, yani hawadai kodi, hawafanyi kitu chochote, lakini bado yani sijafikia kwenye yale malengo ambayo mimi nahitaji.
Kwa hiyo kifupi umewajengea pia.
Hiyo nyumba imejengwa muda mrefu, imejengwa tangu kipindi kile ambacho mimi naigiza Kayumba.
Kwa hiyo hela ya Kayumba iliweza kuwajengea wazazi wako.
Ilisaidia kwa kiasi fulani, lakini haikuweza kabisa kunanili moja kwa moja.
Aha. Na kipindi cha Kayumba ulikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa mdogo sana, alikuwa miaka 14, 14, 15.
Na sasa hivi
Sasa hivi ya miaka 30.
30.
Yeah.
Kweli inaweza kuwa ni miaka 15 iliyopita.
Yaani sijahesabu vizuri kwa sababu ile ilikuwa 2006. Alafu mimi nimezaliwa 93. Kwa hiyo 93 mpaka 2006 kwa miaka 10 na ngapi? 16.
Oh.
Kwa miaka 13.
Inaweza ikawa toka.
93 mpaka
Okay.
2006.
Okay. Haya, mimi naomba sana nikushukuru Kayumba.
Karibuni sana.
Na
Yaani sisi hapa ndo tunafanya shughuli zetu na hao ndo vijana ambao tuko nao wote.
Aha, okay, unawafundisha.
Yeah, tuko nao tunawasimamia, mimi kama mwalimu wao ambao najaribu kuwasimamia katika upande wa step na vitu vingine. Kwa hiyo na pia tunafanya vitu tofauti tofauti, handcrafting hizi zote tunafanya. Bado vijana tunawafundisha kutengeneza, kushona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafanya viko katika routine zetu.
Yaani picha ni nzuri leo, kwa hiyo kuna picha moja inaenda global hapa. Ika chuo kinaitwa chuo cha.
Hii ni Bagamoyo Africulture. Lakini tuko jirani na chuo cha sanaa Bagamoyo ambayo inaitwa Tasuba sasa hivi.
Okay. Tasuba, okay.
Yeah.
Mimi naomba nikushukuru sana Kayumba na nafurahi kukuona kwa sababu watu wengi wanaibeba taswira ya Kayumba yule, lakini hawajui kama Kayumba mambo yamebadilika. Haya, asante sana Kayumba.
Karibuni sana.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Kayumba, Kayumba yule yule ambaye watu wanamuita sasa hivi, shule nyingi zinaitwa St. Kayumba, lakini sasa hivi Kayumba amekuwa mtu mzima, ameweza kujitafuta, amewasaidia wazazi wake na bado anaendelea kutafuta. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, na nilikuwa naona kwamba hiki ni kitu kizuri zaidi sana kuja kukujuza wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV, ujue wengi walikuwa wakimuona Kayumba akiwa mdogo, lakini sasa hivi Kayumba ni mkaka mzima, lakini anaendeleaje, anaizungumziaje watu wakiwa wanasema St. Kayumba, St. Kayumba. Naam, naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, naomba nishukuru hichi chuo cha sanaa cha Bwagamoyo Africulture. Hii ni sehemu ambayo vijana wengi sana wanafundishwa namna nzuri ya sanaa, sanaa za maonyesho, sarakasi, ngoma na kadhalika. Kwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Jaka Belege. Endelea kutizama Global TV Online, endelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Asante.